Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in the previous tutorial tuliona concept za ziada za combination eh? So in this tutorial tutaona concept za ziada za permutations. Kwa sababu permutations na yeye na yenyewe ana concept za ziada. So in the previous tutorial tulijifunza jinsi ya ku arrange unakuta objects ambazo ni unlike eh? Imagine sasa una object ambazo zinafanana, how do you rearrange them? For example, let's say given four objects, au labda niseme hivi, ukiwa na objects kama hii let's say ni A B C D, si ndio eh? In how many ways can this be arranged? Tulisema inakuwa ni if you have n unlike objects, in how many ways can they be arranged? Itakuwa ni n permutation n ambayo ni n factorial, si ndio? So hapa sisi zipo nne, kwa hiyo itakuwa ni 4 permutation 4 ambayo ni 4 factorial ambayo ni sawa na 24. Hivyo sasa badala ya hii ABCD, assume kwamba una tuseme hii inaitwa AACC. Umeona hii eh? In how many ways now can this be arranged? So nasema given four objects where two are alike, unaona A na A zinafanana and the other two are also alike. So hauwezi tena ukafanya ile 4 permutation 4, ni uongo eh? Sasa ehe. Kwa hiyo hii tutafanyaje? Kwa sasa hem tufanye kwa kichwa kwa sababu bado hatuja construct formula. Kwa hiyo tufanye kwa kichwa. Utaona hii kitu hii can be rearranged kama hivi. Kuna hii AACC ya kwanza, kuna hii CCAA ya pili, kuna hii CAAC ya tatu, kuna hii hapa inaitwa ACAC ya nne, and then tuna ACCA, and then tuna CACA. So this can be rearranged in these six ways eh? Hakuna zaidi. Kama ipo post kwenye comment. So niseme swali lingekuwa how many permutations eh? Kwa sababu remember every arrangement tunahitaji tunaita permutations. Kwa hiyo how many permutations, jibu ingekuwa ngapi? 6. 1 2 3 4 5 6. Now let's tuendelee mbele kwanza tuone. Tuendelee mbele. Kabla tujaendelea mbele, zilivyokuwa four unlike objects, unakumbuka permutations zilikuwa ngapi? 24. So umeona jibu limekuwa tofauti nao ambapo tunakuwa na objects zinazofanana. That's why we need to construct a formula kwa case kama hii. Ndio maana hii tutorial inaitwa permutations more concept. Sasa assume two of the like object eh, tulikuwa tuna hii AACC eh, assume mbili kati ya hizi, yani hawa are replaced by two unlike object. Kwa hiyo badala ya hivyo sasa tuwe na AA afu hizi mbili ziwe unlike CD, ziwe zenyewe kwa zenyewe hazifanani na hazifanani pia na hizi AA. Sa in how many ways can this be arranged, si ndio? So we want to know hii hapa, we want to know hii AACD, in how many ways can it be arranged? Hii AACC tulisema it can be arranged in the following. It can be arranged kwenye hii AACC ya kwanza, tukasema ya pili ni CCAA, tukasema ya tatu ni nini? Ni CAAC, tukasema ya nne ni nini? Ni ACAC, tukasema ya tano ni ACCA, afu ya mwisho tukasema ni CACA. So ukitaka kujua hii hapa in how many ways can it be arranged, cheza na hii CD kwanza. Hii CD kama CD hii, in how many ways can it be arranged? Itakuwa ni 2 permutation 2, si ndio? Ambayo sasa na 2 factorial ambayo sasa na 2. Sasa rearrange kila permutation hapa, okay? Yani kama una CD, yani hivi, si umeona hii AACC hii inaweza kaa AACD. By the way, niseme tu hizi arrangement mbili maanake ni CD and what and DC. Kwa hiyo hii AACD Inaweza ikawa AACD au inaweza ikawa AADC. Sana na hizi A za huku mbele kwa sababu tutashughulika nazo huku chini. And then hii CCAA inaweza ikawa ni CDAA kama uki replace, au inaweza ikawa ni DCAA, umeona? Alafu hii CAAC inaweza ikawa ni CAAD au DAAC. Alafu hii ACAC inaweza ikawa ni ACAD au ADAC. Alafu ACCA inaweza ikawa ni nini? ACDA au ADCA. Alafu huyu CACA inaweza ikawa ni CADA au DACA. Sasa hizi, in how many ways can this be arranged? Ndo hizi hapa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, kumi na ngapi? 12. So this one it has 12 permutations. Kwa hiyo tumepataje? Kwa kuchukua zile sita za huyu sasa times nini? Times hawa washikaji waliojiingiza hapa ambao ni nani? Ambao namba zake za ilikuwa ni 2 factorial times 2 factorial. Kwa hiyo nikichukua, kwa sababu hawa wapya they can be arranged two times. So manake nini? Manake every permutation hapa, if I replace CC with CD, can be rearranged 2 factorial times. Let me repeat that. Hii hapa CD can be rearranged 2 factorial times. So if I replace CC here with CD, it means each permutation of AACC can be rearranged 2 factorial times. So in how many ways can AACD be rearranged? Itakuwa ni 6 times 2 factorial, ambayo ni ngapi? Ambayo ni sawa na 12. Now tuangalie mfano mwingine sasa. Yaani mfano ule ule, sisi tulikuwa tuna hii AACC, si ndio? Tuka replace ikawa ni AACD. Sasa assume that the remaining two of the like objects, maana huyu A na A, are also replaced by two unlike objects. Kwa hiyo inakuwa ni ABCD. Umeona eh? Sasa how many permutations will this have? How many permutations will this one have? So I'm going to use ile ile method. Kwa hiyo ilikuwa hivi. So initially tulivyokuwa tuna hizi two like object, tulikuwa tuna permutation zetu hizi sita, si ndio? Tulivyobadilisha hii CC kwa CD, maanake huyu AACD akawa na permutation ngapi? 12. Sasa tumembadilisha huyu AA, tumeweka AB, imekuwa ni ABCD, si ndio? Hivi ABCD, huyu atakuwa na permutation ngapi? So huyu AB kama AB, ye ana permutation 2, permutation 2 ambayo ni 2 factorial eh. Manake sasa ili kupata permutation za huyu ABCD kwa ujumla, manake kila permutation hapa itakuwa na permutation 2 factorial. Kwa mfano kama huyu AACD ukireplace with ABCD, anaweza ka rearrange like ABCD au BACD. So unajua hii AB permutation zake mbili ndio huyo AB na BA. And then huyu CDA, and then huyu hapa AADC anaweza kaa like ABDC au BADC. And then huyu CDAA anaweza kaa like CDAB au CDDA. And then huyu DCAA anaweza kaa ni nini? Anaweza kaa ni DCAB au DCBA. And then huyu CAAD anaweza kaa ni nini? Anaweza kaa ni CABD au CBAD. And then huyu DAAC anaweza kaa nini? Anaweza kaa DABC au DBAC. And then huyu ACAD anaweza kaa nini? Anaweza kaa ACBD au BCAD. And then huyu ADAC anaweza kaa nini? Anaweza kaa ni ADBC au BDAC. So hapa nime badala AA, badala AB nakuja naweka BA, si ndio? ABBA na hapa ABBA. So hapa ACDA anaweza kaa ni ACDB au BCDA. Na huyu ADCA anaweza kaa ni ADCB au nini au BDCA. And then huyu CADA anaweza kaa ni CADB au CBDA. And And then huyu DACA anaweza kawa ni DACB au DBCA. So hizi ndo zinakuwa permutations za nani? Za huyu ABCD ambayo jumla ni ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. So huyu hapa ABCD it has a what? 24 permutations. So tumepataje hizo 24 permutations? Tulichukua hizi 6 permutations za kwanza, sawa, tukazidisha na 2 factorial, yani hizi 6 permutations za huyu AACC tukazidisha na 2 factorial kwa sababu ya huyu CD, and then tukazidisha tena na 2 factorial kwa sababu ya huyu AB. Yani tukazidisha na 2 factorial mara ya kwanza baada ya kumreplace C with CD, and then tukazidisha na 2 factorial baada ya kumreplace AA with. So ukichukua 6 zidisha kwa 2 unapata 12, zidisha kwa 2 tena unapata 24. Ndio hizi 24 permutations za nani? Za ABCD. Lakini permutations za ABCD haikuwa lazima ufanye kwa hii njia ndefu eh. Permutations zake sisi tunajua ingekuwa ni 4 permutation 4 ambayo ni sawa na 4 factorial, ambao 4 factorial ni 4 times 3 times 2 times 1, ambayo ni sawa na 4 times 3 ni 12 times 2 times 1 ni 2. Tunaona jibu linakuwa hili hili hapa. So what do we learn here? What do we learn? We learn the following eh. Si umeona hii ni ABCD eh. Ukitaka kuarrange hii, ukitaka kufahamu how many arrangements unafanya hiyo 4 permutation 4. Lakini huyu 4 permutation 4 tumeona ni sawa na 6 ambazo zilikuwa ni permutations za huyu times 2 factorial ambayo ni permutations za huyu AB wa kwanza times 2 factorial ambayo ni permutations za nani? Za CD. Sawa sawa eh? Yeah, ndo tumepata hivi. So here now we can construct a formula. Kama umeambiwa utafute how many permutations alafu una like objects. So let's say, okay, you have n objects eh? You have n objects eh? Such that p objects are exactly alike and q objects are also exactly alike, are exactly alike. Okay, so how many permutations hapo? How many permutations, ndio? Kwa hiyo hii hapa tunaona hii ilikuwa ni 4 objects, 2 are alike, 2 are alike. So now tuna n objects, p are alike, q are alike. So we want to know how many permutations. Now let the number of permutations, si ndio? How many permutations iwe x. X. Kwa hiyo hapa sisi tulipata sita eh. Kwa hiyo sisi x yetu ndo kama kwa hapa x yetu ingekuwa ngapi? Ingekuwa sita. So here we have our x. So when you take x times, so hapa tulikuwa tuna two like objects eh. Kwa hiyo tuka times 2 factorial. So when you take x times, sasa hapa sisi tuna p like objects eh. So p ni sawa na mbili. Kwa hiyo x times p factorial. So hapa pia tulikuwa tuna another two like objects eh. So this time tuna q, kwa q pia ni mbili eh. So ukichukua x times p factorial times q factorial unapata nini? Unapata scenario ambayo una n unlike object, yani hazifanani. Kwa hiyo ni n permutation n. So n permutation 4 permutation ni 4 factorial, n permutation n ni nini? N factorial. Kwa hiyo nikichukua x times p factorial times q factorial napata n factorial. So remember sisi tunataka x kwa sababu x sasa ndo is the number of permutations of n objects such that p are alike and q are alike. Hii n factorial is the number of permutations of n objects such that they are all unlike objects. So ili kupata x hapa I have to divide with p factorial times q factorial. Alafu na huku nigawanye pia na p factorial times q factorial. Wanakufa. Kwa hiyo the number of permutations sasa of n objects such that p objects are exactly alike and q objects are exactly alike is equal to what?
Is equal to n factorial over p factorial times q factorial. Hii ndo nini? Hii ndo formula baba. Yes, hii ndo formula ambayo tunaitumia kutafuta permutation za aina hii. For example, sasa nifanye the first example. So umeona hii A A C C, eh? In how many ways can it be arranged? In how many ways can it be arranged? Si ndio? So formula yangu niliyotoka kuiderive sasa hivi nasema x sasa na n factorial over p factorial times q factorial, si ndio hivyo? Sasa n is the number of objects 1 2 3 4. P is the number of like objects 1 2. Q is the number of like objects zingine mbili. So kumbe the number of permutations sasa itakuwa ni 4 factorial times 2 factorial times 2 factorial. So hii itakuwa ni sasa na nini? X itakuwa ni sana 4 times 3 times 2 factorial over 2 factorial times 2 factorial ni 2 times 1. So 2 factorial na 2 factorial kwa heri. 2 times 1 ni 2, 2 na 2, 2 na 4 ni 2. So hapa tabaki na 2 times 3 over 1 ambayo ni sasa na ngapi? 6. So unaweza kuona muda sawa na ile tuliyopata kwa kichwa huku mwanzo huku. So tulipata kwa kichwa eh? Yeah, so this time hapa tumetumia nini? Formula. We got the same number of permutation. Well, this now is the formula for nini? For the number of permutations kwa kesi ambayo unakuta kunakuwa na nini? Na like objects. Anasema in how many ways can CCC, so we have CCC AA be arranged, si ndio? So formula yetu nasema ni n factorial over p factorial times q factorial. So n is the number of objects zote 1 2 3 4 5. N ni 5. Sasa p like objects za kwanza 1 2 3, C unaona ziko mara tatu, Q like objects za pili 1 2, ziko mbili. So our x now is just gonna be 5 factorial over 3 factorial times 2 factorial. So our x itakuwa sana 5 times 4 times 3 factorial over 3 factorial times 2 factorial. 3 factorial na 3 factorial nakufa. 2 factorial ni 2, kwa hiyo 5 times 4, 2 factorial ni 2 times 1 ambayo ni 2, 2 na 4 nakufa na kwa 2, x itakuwa ngapi? 10. So in how many ways can CCAA has how many? 10 permutations. So ningezifanya kwa kichwa, kwa mfano hii CCAA bila kutumia formula, unajua zingekuwa permutation gani? Hii hapa CCCAA, permutation zake ndo hizi. Ya kwanza ndo hiyo hiyo CCAA, ya pili ingekuwa ni CCAAC, ya tatu ingekuwa ni CAACC, ya nne ingekuwa ni AACCC, ya tano ingekuwa ni ACCCA, ya sita ingekuwa ni ACACC, ya saba ingekuwa ni ACCAC, ya nane ingekuwa ni CCACA, ya tisa ingekuwa ni CACAC na ya 10 na ya mwisho ingekuwa ni CCAAC. Kama unabisha, jaribu kurearrange hii alafu iwe tofauti na mojawapo ya hizi. So huyu mwamba huyu it has only what? It has 10 permutations. So unaweza ukatumia formula, unaweza ukatumia kwa kichwa. Kwa kichwa ni ngumu sana, so just tumia formula. So umeona ile mifano miwili tulioifanya eh? Huyu hapa CCAA na huyu CCAA. Umekuta like objects ziko mbili eh, C na A. Unaweza ukakutana na hii CCAA PP. Hii hapa je, au PP ziko nne tuseme. Hii utafanyaje? Kwa hiyo kwa hii sasa unakuta kuna P like objects, Q like objects and R like objects. So hii formula ya number of permutations itakuwa ni ile n, the total number of objects, over uchukue p factorial times q factorial times r factorial. So and so on. Kwa hiyo kama kuna other like objects unaziongeza tu hapo. Kwa hiyo kwa mfano hii hapa p ingekuwa 3, q ingekuwa 2, r ingekuwa 4. So ukiongeza na nyingine unaziongeza kwa hapo chini tu. Hivyo hivyo unaendelea mpaka unapata jibu. So this is the formula. Hii formula ya kutafuta the number of permutations for objects ambazo zinakuwa na like objects. Now let's do another example now.
So this is another example. Anasema how many different arrangement of letters can be made by using all the letters of the word contact. So tuna neno contact alafu tunataka tuli rearrange. So in how many arrangements eh? Sasa na nini? How many permutations? Sasa angalia hapa, herufi C inajirudia, herufi T inajirudia. Kwa hiyo formula tutakayotumia ni x sana n factorial over p factorial times q factorial. So n ni idadi ya herufi zote 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. N ni ngapi? 7. C inajirudia mara ngapi? 2. T inajirudia mara ngapi? 2. Kwa hiyo itakuwa x sana 7 factorial over 2 factorial times 2 factorial. Kwa hiyo x itakuwa ni sawa na 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 factorial. So huku chini tuna 2 factorial times 2 factorial. 2 factorial na 2 factorial kwa L. 2 factorial ni 2. Kwa hiyo 2 na 4 hapa nabaki na 2. Kwa hiyo itakuwa ni x sawa na 7 mara 6 mara 5 mara 3 mara 2. So in how many ways now? Use your calculator. Utapata ni ngapi? So utapata ni sawa na 1260 ways. So niseme hivi, the word contact, part A ya swali hiyo, the word contact can be arranged in 1260 ways. So ile swali halijaisha lile, kuna sehemu ya pili B. Sehemu ya pili nasemaje? Sehemu ya pili nasema hivi, in how many of this arrangement are the vowels separated? So unajua hizi vowels zinaweza zikakaa pamoja like OA au yani unaweza kukutana na arrangement kama hii labda C O A N T C T eh. So zimekaa pamoja eh. Ehe, au inaweza ikawa ni C A O N T C T. Sasa umeona hizi arrangement hizi, kwa mfano kama hii arrangement C O A N T C T, hii unaweza ukaitreat huyu O kama herufi moja eh? Huyu OA kama herufi moja, sawa. Kwa hiyo ukitreat huyu kama herufi moja itakuwa ni herufi ngapi jumla? 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo n yetu inakuwa ni ngapi? 6. So in how many ways can huyu ambapo OA zimeshikana be arranged? Maana utatumia tena ile ile n factorial over p factorial times q factorial. So C na C ndo zimejirudia, kwa hiyo p ni 2, alafu T na T zimejirudia, kwa hiyo q ni 2. Kwa hiyo ingekuwa ni 6 factorial over 2 factorial times 2 factorial. Lakini pia tuna hii nyingine ambayo unakuta A inatangulia eh? Si ndio? So na hii treat huyu kama herufi moja. Kwa hiyo zinakuwa jumla 6, C zinajirudia mara mbili, kwa hiyo ni ile ile. Kwa hiyo ni ile ile 6 factorial over 2 factorial times 2 factorial ambayo itakuwa ni sawa na ngapi? 6 factorial ni 6 times 5 times 4 times 3 times 2 factorial. 2 factorial ni 2 times 2 factorial. Kwa hiyo tunapata hapa ni 6 mara 5 30, 30 mara 2 60, 60 mara 3 ni ngapi? 120, 180. So hii ni 180 ways na hii hapa na yenyewe ni 180 ways eh. So tunajumlisha hizi mbili tunapata ni ngapi? 180 plus 180 tunapata ni 360. So kati ya hizi arrangement 1260, arrangement 360 herufi O A zitakuwa zimeshikana. Herufi O na A zitakuwa zimeshikana. O na A si ndo vowels eh. Tunakumbuka swali sema vowels. Kwa hiyo kati ya hizi 1260, 360 O na A zitakuwa zimeshikana. Swali unasemaje lakini? Swali unasema in how many ways of this arrangement are the vowels separated? Hizi 360 ndo zile ambazo zimeshikana, lakini swali nataka how many ways can they be separated? Kwa hiyo utachukua total ways, sawa. Hii ni how many ways can this be arranged, ndo huyu 1260 minus 360. Hii ni how many ways can this be arranged such that the vowels zimeshikamana.
So utapata ngapi? 900. So 900 ways, in 900 ways the word contact can be arranged such that the vowels are what? Are separated. So unakumbuka ile CCAA uliweza kufanya kwa kichwa, eh? Lakini kufanya hii contact kwa kichwa mpaka uziandike hizo 1260 ways ni ngumu, eh? So hamna kwa kichwa, hii ni kwa formula tu. Ndio maana tuliderive ile nini, ile formula. So this example. Now one final thing kwenye hii permutations, more concept. So unakumbuka tulivyokuwa tuna herufi tatu, eh? Tukasema we want to select two kati ya hizi without considering arrangement. So tulisema hapa ukichagua A, hapa huwezi tena ukachagua A, maana hapa unaweza ukachagua B ikawa AB au inaweza ikawa AC, si ndio? And then tukasema hii sehemu ya kwanza ukichagua B hapa huwezi chagua A, B tena, kwa hiyo unaweza ukachagua A au unaweza ukachagua C. And then tukasema hapa ukichagua C, si ndio? Sehemu ya pili huwezi chagua C tena, unaweza ukachagua A au ukachagua B. Kwa hiyo the number of permutations inakuwa ngapi? 3 times 2, si ndio, eh? 3 times 2 ambayo ilikuwa ni 6. So ndo tukatengeneza ile formula tukasema ni n times n minus 1 mpaka n minus r plus 1, eh, ambaye baadaye tukaja tukajua hii formula tu ni sawa na n factorial over n minus r factorial. Tunakumbuka kwenye ile tutorial iliyopita ile ya kwanza, si ndio? Si ndio hivi tulivyo derive, eh? Sasa imagine now, imagine hivi. Imagine now tuna A, B na C, eh, alafu nataka kuselect 2. Alafu jamaa amekwambia hapo unaweza ukaselect A na hapo ukaselect A. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sasa manake hii sehemu ya kwanza silikuwa 3, eh, alafu hapa tulikuwa tunasema times 2 kwa sababu hapa huwezi tena select A. So this time umeruhusiwa, ndio anasema permutation of n things taken r at a time is required when each thing may be repeated. You can repeat. Kwa hapo itakuwa ni 3 times 3. Kwa hiyo itakuwa ni nini? 3 squared. So ukiwa na 3 select 2 inakuwa 3 squared. Ukiwa na 4, si ndio? Select 3 maana itakuwa ni nini? Ni 4 kwa sababu naweza nika select A, B, C au D times 4 times 4 inakuwa ni 4 power 3. Kwa hiyo ni 4 select 3 inakuwa 4 power 3. Sasa ukiwa na n select r itakuwaje? Kwa sababu 3 select 2 ni 3 squared, 4 select 3 ni 4 cube, n select r itakuwa ni n power r. Kwa hiyo if kama umeruhusiwa kurepeat, nimeselect A kwenye nafasi ya kwanza, naruhusiwa tena kuiselect kwenye nafasi ya pili. Formula sasa ya the number of permutations, maana itakuwa ni hiyo n power r, yaani nafasi ya kwanza na naweza nika select n, nafasi ya pili n tena, nafasi ya tatu mpaka r times. Kwa hiyo itakuwa ni n power r. So this is another final concept kwenye hii concept ya kwenye hii issue ya permutations. Let me say, woo, see you in the next tutorial.